Niwapongeze sana wananchi wa kata hii. Nafahamu mmechanga sana na mtendaji wetu hapa amesoma taarifa. Mmechanga sana michango ili watoto wetu waweze kusoma, si mbali sana, lakini wapunguziwe mwendo waweze kusoma hapa karibu. Na kwa taarifa zilizopo mmeshajenga madarasa nadhani yanafikia 5. Sasa sisi wengine tunakuja kujazia kwenye ule mchango kama sehemu ya hii jamii, kwa sababu ninyi mmeshachanga na mnaendelea kuchanga, na sisi watoto wenu tulio mbali tunaposikia habari za michango, basi tunaweza kuja kushirikiana pamoja na ninyi. Amezungumza hapa Mheshimiwa Diwani, na mimi kwa sababu leo ndio fursa niliyopata ya kuzungumza na wazazi wangu mlioko Mwasekwa leo. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi mtoto wenu kuwa mbunge na mpaka nikaweza kuchaguliwa kuwa naibu spika. Na hii inatokana na kwamba tulimpata yule rais baada ya watu kukipigia Chama cha Mapinduzi kura. Hilo liko wazi. Lakini wakati huu si wakati wa kufanya siasa. Siasa zinakuja wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo tunapopita hapa na pale kuleta maendeleo, kushirikiana na wananchi katika kujiletea maendeleo yao, ni kwa sababu tuko katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni lazima tuboreshe miundombinu ya elimu, ni lazima tuboreshe miundombinu ya afya, ni lazima wananchi wawezeshwe kiuchumi, waweze kujitegemea na kujiletea maendeleo yao wao wenyewe. Siku ya leo hapa tuko kwa ajili ya mojawapo ya hayo yaliyotajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na leo tuko hapa kwa ajili ya elimu, na kwenye hilo eneo la elimu tumeleta mchango wa mifuko 100 ya simenti ambayo thamani yake ni shilingi milioni 1,500,000, na pia tumeleta mabati. Na pia tumeleta mabati bando 5 kwa kadri tulivyoombwa, na yenyewe thamani yake ni milioni 1,600,000. Kwa hiyo ndugu zangu, mchango ambao Tulia Trust inaungana pamoja na kata ya Mwasekwa kuhakikisha kwamba madarasa yanajengwa ni hiyo mifuko 100, na hayo mabati yaliyoletwa, thamani ya huo mchango wote ni shilingi milioni 3,100,000.
Kwa jina naitwa Juma Changani, diwani wa kata ya Mwasekwa. Kipekee tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia naibu spika aliyefika katika kata yetu ya Mwasekwa, ametupatia zawadi kubwa sana kwa ajili ya kupushi maendeleo ya ujenzi wa sekondari wa vyumba vitatu. Nimepokea simenti 100 mifuko na mabati bandru 5. Hivyo tunamshukuru sana sana sana, Mungu amzidishie kwa pale alipotoa akamuongezee tena. Pili, ni washukuru waandishi wa habari wote mliohudhuria kwenye kata hii. Nafikiri mmeona shauku ya wananchi wa kata ya Mwasekwa wakiwa na mahitaji makubwa sana ya sekondari, kwa sababu watoto wetu wanatembea kilomita 8 kwa siku kwenda na kurudi kufuata shule ya sekondari Isyesye. Lakini kwa hatua hii sasa tuna matumaini kwamba wananchi hawa shule itakamilika na tutaanza kusomesha hapa hapa katika kata yetu ya Mwasekwa. Mwaka huu katika kata yetu ni wanafunzi 39 ndio waliechaguliwa, lakini hatujapata nafasi ya kwenda wote kwa sababu Isyesye imezidiwa sana, wanafunzi ni wengi toka Itagano huko wamefaulu, hivyo wamechukuliwa kwa awamu ya kwanza wanafunzi 14, wengine bado wamebaki nyumbani.
Ya Sekondari Mwasekwa. Ndugu mgeni rasmi, mradi wa shule ya sekondari ya Mwasekwa ulianza mwaka 2010 kwa kushirikisha nguvu kazi ya wananchi ambao walifyatua tofali tanuri 4 ambazo kila tanuri ina ukubwa wa tofali 10,000. Kwa maana kwa tanuri 4 ni tofali 40,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 4,800,000 kwa kila tofali kuuzwa kwa shilingi 120.
Katika tofali hizo zilizotumika katika ujenzi wa jengo tulilonalo ni tofali 700 ambazo ni sawa na shilingi 840,000. Michango ya fedha. Wananchi walichangia Tanzania shilingi 4,270,000 mpaka jengo lilipofikia. Mpaka jengo lilipofikia limetumia jumla ya shilingi 7,847,000. Mafanikio ya kata. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya kata ya Mwasekwa katika ujenzi wa shule. Moja, tumefanikiwa kujenga jengo moja lenye vyumba vitatu vya madarasa lililofikia usawa wa leta. Pili, tumefanikiwa kupima jengo moja la madarasa matatu na ofisi moja ambao tutaanza ujenzi hivi karibuni.
Tumechangisha michango mingi mheshimiwa, mpaka saa hizi tumejenga madarasa matatu, hatujapaua. Natumaini kwa sababu tumeona hii simenti leo, hao wanafunzi ambao wamekosa sekondari kweli mwaka huu, natumaini kabisa tukipaua yale majengo wataanza shule pale, japo yako madarasa matatu. Tuanze na wanafunzi, hata wanafunzi 80 tu. Jengo lingine la tatu litumike kama ofisi ya walimu, kwa sababu nchi nzima ina walimu wengi wa kufundisha sekondari. Hakuna upungufu wa walimu wa sekondari. Hapa jiji kwa takwimu za haraka haraka kuna zaidi ya walimu kama 3,000 wamekosa ajira. Sasa hao wangewekwa ajira wangekuja kufundisha Mwasekwa sekondari. Na kuombeni sana naibu spika, na kuomba na kaa na chini, na kuomba na kaa na chini, natoa na machozi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nasoma sekondari kutoka hapa Mwasekwa kwenda na kurudi. Sasa ile hali ya kuwaumiza watoto wetu sasa hivi haipo. Wana Mwasekwa, hii tabia tuache, tuache kabisa. Mheshimiwa Diwani, mimi nakupongeza sana. Tufuatilie watoto wanaotoroka shule, tusimwachie mwalimu peke yake. Swala la utoro shuleni ni la mzazi na wewe mheshimiwa. Ukiona watoto wamezidi, hebu tuite jopo hili. Unaona hao watu walioko hapa, hebu waite hao watu, sisi tunawashughulikia.
Mimi naomba huu mchango mliouchangia, shukrani sana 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 kwangu mimi, sina mengi zaidi ya kusema, asante.
Naitwa Faili Teba. Nashukuru sana, nashukuru sana zawadi zenu zenye mmeleta. Mungu awabariki.